Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu. Naitwa mwalimu na mchungaji Papi Lumona. Ninawasalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Niko na tangazo fupi tu peke yake nataka nitoe kwa siku ya leo. Ikiwa kama wewe unakaa Australia ama una uwezo wa kusafiri kuja Australia, tutakuwa na mkutano kabisa wa Injili mwezi wa 4 tariki 6 na tariki 7. Kuna mchungaji ambaye anatokea Tanzania anaitwa Pastor Robert Raphael
Say, I'm healed.
Mimi ni mzima.
I'm healed.
Endelea kunitazama. Sema mimi ni mzima.
Continue looking at me. I'm
wa huduma inayoitwa Kanani Bible Church International. Tutakuwa naye hapa kwetu Melbourne. Nikukaribishe sana katika mkutano wa Injili. Naamini kabisa kupitia jina la Yesu Kristo wenye magonjwa watapona, matasa watafunguliwa matumbo, mambo mengi yatafanyika, miujiza ya Mungu itaonekana siku hiyo pasipo na maji wala mafuta, katika jina la Yesu Kristo. Umetumia maji mara ngapi? Umetumia mafuta mara ngapi? Vitambaa vya upako, chumvi ya upako, vingine vinasafiri vinakuja mpaka Australia, lakini maradhi yako pale pale. Nataka nikutangazie na kuletea injili ya kweli, na kuletea uponyaji wa kweli kupitia jina la Yesu Kristo. Pastor Robert Raphael wa Kanani Bible Church International Tanzania, ambayo makao makuu yake ni Kagera na Dar es Salaam. Tutakuwa naye hapa mwezi wa 4 tariki 6 na tariki 7. Lakini hatoishia hapa peke yake, atenda pia katika mji wa Shepparton kwa Pastor Gideon, atakuwa huko. Atenda pia miji ya Adelaide, atafanya pia huduma katika miji ya Brisbane. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, tunakukaribisha sana katika mkutano huo wa Injili. Lakini sio hiyo tu, mwezi wa 5 Mungu akijalia, watumishi wengine wanakuja kutembelea Australia. Mwaka huu ni mwaka wa kupokea miujiza. Mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa. Ni mwaka wa kuambia magonjwa bye bye. Kuna mtumishi mwingine anakuja mwezi wa 5, Mungu akitujalia. Anaitwa Amieli Danieli Yaredi Katekela.
Sasa haiingiliki kwa namna yoyote.
Kama wewe ni mtazamaji mzuri kabisa na mfuatiliaji wa Promova TV, Promova TV yenyewe itakuwa hapo Australia ikiongozana na Amieli Katekela, ikiongozana na Eric Odax, ikiongozana pia na Jackton Msafiri. Basi nakukaribisha sana mpenzi mtazamaji katika mkutano wa Injili utafanyika hapa katika mji wa Melbourne. Mungu awabariki sana. Karibu sana tupokee muujiza wa Mungu na uponyaji bure katika jina la Yesu Kristo. Bye bye. Shalom.